Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mumin hababaiki duniani, in asabathu sarrau shakara fakana khairan lahu. Mumin akipata mambo mazuri, neema, furaha, furaha kama ile shakara, usema alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya illa an hadana Allah. Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mumin akipata mazuri ushukuru, akasema alhamdulillah, hadha min fadli rabbi, hii ni fadla ya kutoka Mola wangu, hii ni ihsani ya kutoka Mola wangu. Wa in asabathu dharau sabara fakana khairan lahu, na mumin akipatikana na matatizo sabara, anasubiri, hamshtakii kila mtu, anamshtakia Mola wake subhanahu wa ta'ala. Na sifa kama hizi tutampatia mzee wetu almarhum Maalim Amir. Maalim Amir kwake yeye alikuwa na sifa hizi, in asabathu sarrau shakara, akipatikana na mambo mazuri husema alhamdulillah, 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 shakara fakana khairan lahu. Wa in asabathu dharra, na akipatikana na matatizo vile vile utasema, utasikia sema alhamdulillah. Hakuna siku utamwendea Maalim Amir ukamkuta ana huzuni, ana majonzi, kwa sababu mambo ni magumu, mambo ni mazito. Kila wakati ukipambana naye utamkuta sema alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal. Haya ndio ilikuwa maneno yake almarhum Maalim Amir. Mara nyingi ukipita kwake yeye utamkuta na Alquranul Karim, utamkuta na tasbih, utamkuta fi salati aljamaat, utamkuta fi mashairi alkhairat, katika mambo ya khair. Maalim Amir utamkuta katika safu ya mbele. Katika mambo mazuri Maalim Amir utapata katika safu ya mbele. Katika mambo ya kumfurahisha Mwenyezi Mungu Maalim Amir utapata katika safu ya mbele. Wa hadha almasjidu yashhad bidhalik, na msikiti wetu wa Konzi washuhudia mambo kama haya. Ukipitia nyumbani kwake tani yoyote utajua Maalim Amir yuko, kwa sababu alikuwa na tepu yake katika muda wote akisikiza mawaidha, aweka Maalim Sheikh mbalimbali, aweka na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha kwamba mambo yenye kubakisha kumbukumbu za mwanadamu sio mambo aliyofanya bainahu wa baina rabbi, bal ma fa'alahu bainahu wa baina. Nzuri ni yale aliyofanya baina yako na waja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umewafanyia nini waja Mwenyezi Mungu? Umeamiliana vipi na waja Mwenyezi Mungu? Uliishi vipi na waja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Msome Maalim Amir, utajua kwamba haya ndio yalikuwa maisha yake. Fi kulli saa wa fi kulli lahza huwa yuamilu rabbahu bimuamalatin hasana, anaamiliana na waja Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu muamala ambao kwamba ni nzuri. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia mwanadamu hukumbukwa kwa mambo matatu, idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalath. Katika mambo matatu, ya kwanza ni sadaqati jaria. Sadaqati jaria ni uweze kufanya jambo jema, ujenge msikiti, ujenge kisima, utoe nyumba ni wakfu, uweke jambo ambalo kwamba la khairati lenye kuwanufaisha watu. Utakuta Maalim Amir katika maisha yake kila akipata watu ambao kwamba wanataka kufanya khairati ya kuchimba kisima, alikuwa ni safu ya mbele kuonyesha hapa patakikana msikiti huu wahitaji, mahala hapa pahitaji madrasa, mahala hapa pahitaji msikiti, mahala pale pahitaji msafu. Ukija hapa msikitini utaona si chini ya watu 10 20 wote wako tahta riayati Maalim Amir.
Chini ya malezi ya Ustadh Amir. Kwa hivyo alikuwa akielekeza katika mambo ya birri, mambo wema, tutarajia inshallah atayakuta mbele ya Mola wake. Ya pili, au ilmin yuntafau bihi, ilmu yenye manufaa. Amewasomesha watu wangapi? Amewanasihi watu wangapi? Amewaelekeza watu wangapi? Ametoa katika ujinga watu wangapi? Pengine hatukuona amekuwa madrasa kubwa, lakini walillahi alhamdu, ulikuwa ukienda kwake ukitaka nasaha akikunasihi, na ukiwa na dhiki anakutuliza, ukiwa na shida anakuelekeza. Wangapi aliwasaidia wakaweza kusoma? Wangapi aliwasimamia wakaweza kupata kazi za mikono? Wangapi aliwasimamia akawapeleka mahala wakaandikwa kazi? Leo alafu na alafu wanaishi kwa baraka za Maalim Amir. Yote anayekwenda kwake na aweza kumtafutia kazi, aweza kumtafutia ilmu, basi utamuona anamsonga huyu, anamsonga huyu, anamsonga huyu. Wangapi wanafunzi tulikuwa tukisoma nao Mambrui, ukiona delegation imetoka Masjid Konzi kwa Maalim Amir na amesoma imenufaika. Yote ni katika nini? Ilmu yuntafau bihi. Ya tatu, au waladin salihin yad'u la, ana watoto wema ambao walikuwa mwenye kumwombea Mungu. Anao watoto wote ni sulaha, ni wema. Min bainihim sheikhuna wa ustadhuna Uthman Maalim. Yatosha fakhran lahu kwamba ameacha mtoto mwema ambaye kwamba leo anamkumbuka si Maalim Uthman peke yake na ndugu zake ambao kwamba amejazana hapa yote. Wakati mwingine zakwambia Maalim, huyu mtoto bana khalasema la, tumuombe Mungu. Mungu ndio mwenye kufanya mambo, usikate tamaa, wewe fanya. Kufaulu ni kwa amri ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Haya mambo matatu ukiangalia, ya kwanza sadaqatin jaria. Sadaqatin jaria mfanyia nani? Mfanyia mwanadamu. Ukichimba kisima na kunywa maji nani? Mwanadamu. Ukijenga msikiti anayeswali nani? Ni mwanadamu. Ukijenga mahala pa kupumzika, wanaopumzika nani? Ni mwanadamu. Al-amalu bainaka wa baina ibadillah, Mwenyezi Mungu apenda mambo unayofanya baina yako na waja wake, zile sadaka jaria. Au ilmu yuntafau bi, ilmu.
Babangu itakuwa ni ndugu yangu, ni mtoto wangu, Sheikh Othman Maalim, japokuwa hataweza kuizungumza, lakini jikaze kama sisi tulivyojikaza. Sote tumejikaza, hatuwezi kumzungumza Maalim Amir kwa aliyoyafanya, lakini kuomba jikaze vile itakavyowezekana, na wewe uwe utamzungumza japokuwa kwa uchache.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi kataba albaqaa linafsihi wa kataba alfanaa lijamii khalqihi, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Yaqulu ta'ala: kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilayna turja'un. Watukufu Waislamu, Mwenyezi Mungu anasema katika aya niliyoikadimisha, kila nafsi itaonja mauti. Alafu akaposema thumma ilaihi tarji'un, kisha kwake yeye mtarudi. Akasema thumma ilaina turja'un, kisha kwetu sisi mtarudishwa. Kurudi na kurudishwa kuna tofauti. Kurudi unaweza ukipenda ukarudi, au usipopenda ukabakia, ndio rajaa. Lakini turjauna ni kurudishwa qahran, ukipenda utarudishwa, usipopenda utarudishwa. Mzee wetu hatimaye amerudi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Yahya ibn Muadh alikuwa akisema al-aqilu al-musib man sanaa thalathan, mwenye akili aliyopatia katika mambo yake ni mtu mwenye An yurdhiya rabbahu qabla an yalqahu, amridhishe Mola wake kabla ya kwenda kukutana naye. Wa an yatruka dunya qabla an tatruka, na aiache dunia kabla haijamwacha yeye. Wa an yabniya darahu qabla an yartahila ilaiha, na ajenge nyumba yake kabla ya kwenda kuhamia. Mzee wetu tulimshuhudia akiyafanya yote hayo. Kifo chake kilikuwa cha ghafla, kwa sababu hakuumwa ile kwamba familia yake wakaona kuna wasiwasi wa kuondoka mpaka tukakusanyika kabla ya kuondoka, isipokuwa katika siku ambayo hakuwa na matatizo ya kiafya ilikuwa ni jana. Yeye alikuwa anasumbuka muda mrefu na pumu, lakini jana sala zake zote aliziswali msikitini. Alikuwa akizidiwa, alikuwa hawezi hata kwenda msikitini, na mtakumbuka kwamba muda mrefu haji huku katika shughuli zake za kila siku. Lakini siku ya jana salatu alfajr, salatu dhuhur, salatu al-asr, salatu al-maghrib mpaka salatu al-isha ameswali msikitini, kuonyesha kwamba alikuwa yuko sawa. Mpaka usiku takriban saa 6 mimi ndipo nilipopigiwa simu kutoka Zanzibar kwamba mzee amefariki. Kwa hiyo cha kufanya ni kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Imam Shafi anasema kuondokewa na mtu wako wa karibu ni msiba, lakini kuzikosa thawabu za subra ya msiba ule ni msiba mkubwa kuliko ule msiba. Kwa hiyo nawaambia ndugu zangu na marafiki zangu na sote, huu msiba tukakusanyika hapa, ina maana ni wetu sote. Kauli nzuri ni ya kusema lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bimiqdar, wassalamu alaykum. Lakini kabla hatuja kwenda mbele, mzee alikuwa binadamu. Binadamu anaweza akakosana na watu, alikuwa akiamiliana na watu. Kwa niaba yake sasa hivi hawezi kuongea, lakini mimi namwombea radhi kwa kila mtu ambaye pengine kuna siku alikosana naye. Lakini pia binadamu ana kawaida ya kuwazima au kukopa au kukopesha au hata kukopeshwa. Kama mzee aliwahi kuchukua au kuwazima au kukopa kwa yeyote ambaye tuko hapa, basi inshallah mimi na ndugu zangu tunachukua dhima hiyo,
Inshallah. Asabru jamil.
na kutokea leo inshallah yeye atakuwa hana deni, tutabeba sisi. Sawa.
Ndipo pale tuliposema kwamba lazima ainuke, ilikuwa alikuwa hawezi kuinuka, na mwisho ilidhihiri kwamba alikuwa hawezi kuinuka. Dakika 5 zilizobakia vile vile tuzitumie kwa kungojea sala. Yuko mtoto wa shekhe wetu Ashraf Tano, tumuombe na yeye hizi dakika 5 zilizobakia ayafunganishe haya maneno ambayo kwamba aliyoyawata Sheikh Othman Maalim.
Kullu ibni untha wa in talat salamatuhu yawman ala alati alhadwa'i mahmulu. Kullu ibni untha, kila mtu alozawa na mwanamke, wa in talat salamatuhu, angaishi sana, angaishi atakavyoishi, yauman, kuna siku, ala alati alhadbai mahmulu, kuna siku atatiwa katika jeneza. Faidha hamalta, ikiwa wewe umepata bahati ya kuchukua ile jeneza, basi fa'lam bi annaka mahmul, Jua na wewe kuna siku utakuwepo pale ndani kutukuliwa. Hakuna kitu ambao kwamba ni utungu kama kuondokewa. Ni kitu hutokea siku zote, lakini hakizoeleki. Hasa uwe wewe una mzazi wako damu, mzazi wako ambaye kwamba amekulea, amekuleta ulimwenguni, akakutukua, akakupeleka akhera. Manake ni wazazi wachache ambao kwamba ni murabii, ni walezi kama almarhum. Ndio Mwenyezi Mungu asema kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimun, kuweni nyinyi walezi, mulee watoto mpaka akipita ajulikane huyu ni mtoto wa fulani, kama huyu bwana aliyoifanya hii kazi, ameifanya kwa watoto wa watu wengi na watoto wake. Walbaladu tayyibu yakhruju nabatuhu biidhni rabbih, ardhi nzuri hutoa zizuri. Walladhi khabutha la yakhruju illa nakida, ardhi ikiwa mbovu haitoi kitu chochote, itatoa ziovu. Tumeiona kazi yake, yatosha ya kuwa tuiona matunda ya Maalim kwa watoto wake. Kwa hivyo hakuna sadaqatun jaria zaidi ya hii, hakuna wema zaidi ya huu. Sisi tumbashiria pepo, na sisi tumwambia Mwenyezi Mungu, tumuomba Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna, Allahumma la tahrimna ajrahu, asituharimishie thawabu zake. Hakuna kitu kikubwa kama kuhudhuria jeneza, hasa ikiwa wewe ya mtu mkubwa, hasa ambao kwamba jeneza ile itakuwa ikitukuliwa na malaika, wale watu waliofanya istiqama na ibada ya Mwenyezi Mungu katika maisha yao, wakenda mpaka mwisho wao. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim malaika, malaika huwateremkia. Sisi tukiwa na jeneza ya mtu kama huyu, wajua tuko na malaika pale, wale malaika wamemteremkia, umwambia alla takhafu, usiogope, hukuendako mambo ni mazuri, wala tahzanu, wala usihuzunike yale mambo ambayo kwamba umeyaacha, mambo ambayo kwamba umeamirisha yatabakia na yataendelea vizuri. Kwa hivyo huwa ni mahali patakatifu sana, kwa kuwa mahali pateremka malaika kwa watu wema kama hawa. Hakuna haja ya kueleza, ni kama jua. Ukimwona sura endapo utajua huyu ni katika watu wa Mungu. Ukiangalia ikhlasi yake, hakuna kitu kikubwa kama ikhlasi. Mtu mukhlis nambari ya mwisho, mtu maneno yake ni kidogo. Ukimwangalia huyu utajua huyu ni alwaliyu sakit, huyu ni walii ambaye mkimya kabisa. Hakika hatutompa azaa peke yake watoto wake, tutawapa azaa watu wa Masjid Konzi. Kuondokewa na mtu kama huyu kwao pia ni kitu kikubwa sana. Twawaambia adhamallahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayitikum, wassalamu alaikum wal afu minkum.
Allahu akbar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Basi ruka hivi.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah.
ولو كره الكافرون.
الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد.
لم يلد ولم يولد.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. آمين. معك أستاذ شيخ عثمان.
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
آمين.
اللهم ثبته بالقول الثابت. اللهم ثبته بالقول الثابت. اللهم لقنه الإجابة إذا سئل. اللهم افتح أبواب السماء لروحه. اللهم افتح أبواب السماء لروحه. اللهم باعد الأرض عن جنباته. اللهم اغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغفر لحينا، اللهم اغفر لحينا وميتنا وصغيرنا وكبيرنا وحاضرنا وغائبنا، حاضرنا وغائبنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحييه على الإيمان، ومن توفيته منا فتوفاه على الإسلام. اللهم اغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعله حفرة من حفر النيران. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبره حفرة من حفر النيران. اللهم أبدل له أهلا خيرا من أهله ودارا خيرا من داره. اللهم لا تفتنا بعده واغفر لنا وله ولا تحرمنا أجره. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده واغفر لنا وله. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات. اللهم اغفر لأهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، الحمد لله.